Wasikilizaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Tunaangalia Kiswahili karatasi ya pili. Tunaangalia matumizi ya lugha alama 40. Kama ni wakati wa kwanza kutazama video hii ama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers wetu, tunachukua nafasi hii kuwashukuru sana. Leo hii tunakuuliza jambo moja peke yake, bonyeza like kwa video hii na itapendekezwa kwa wengi. Video hii ama mtihani huu ni alama 40 kama unavyoona hapa, na haya maswali yote tunaenda kuyashughulikia sasa hivi, na kwa hivyo tunakuomba utazame hadi mwisho ili ukaweze kunufaika. Swali la kwanza, andika vigezo vitatu vinavyotumiwa katika kubainisha irabu. Ni mambo gani tunaangalia ama ni vigezo gani tunaangalia? Tunaangalia sehemu ya ulimi, mwinuko wa ulimi na tunaangalia mkao wa mdomo. Swali la pili, eleza maana ya mofimu. Mofimu ni kipashio kidogo kabisa cha lugha chenye maana ya kisarufi. Na swali linalofuata, toa mfano mmoja wa mofimu huru na tegemezi. Mofimu huru ni kama neno baba ama dirisha. Mofimu tegemezi ni kama mtoto, pia anacheka ama madirisha. Tuende katika swali linalofuata. Kwa kutoa mifano, onyesha majukumu manne ya viambishi awali. Viambishi awali huwakilisha nafsi kama vile ni, nitasoma. Roman 2 huwakilisha wakati ama hali. 3 huwakilisha ngeli kama vile kitaoshwa. 4 huwakilisha mtendwa kama vile atupiga. 5 huonyesha umoja ama wingi kama vile mtu ama watu. Huonyesha kirejeshi kama atakaye soma. Alafu mwisho huonyesha ukanusho kama vile hakusoma. Twende katika swali linalofuata. Tunga sentensi ukitumia nomino katika ngeli ya ez kudhihirisha ubaliano wa kisarufi. Tukatunga sentensi ile pale, sahani iliyooshwa. Sahani iko katika ngeli ya hizi na sahani zilizooshwa na mama katika wingi. Yakinisha sentensi ifuatayo katika wingi: mtu asiyeugua anahitaji daktari. Kwa hivyo itakuwa mtu ama watu katika wingi, kwa sababu umeambiwa uandike katika wingi. Watu wanaougua wanahitaji madaktari. Acha, unaambiwa andika vitenzi vifuatavyo katika hali ya kutendeana. Ana nyoa itakuwa nyweana. Twende katika swali linalofuata. Bainisha yambwa tendwa na yambwa tendewa katika sentensi hii. Ninamtaka mwanafunzi aiandike barua. Yambwa tendewa ama yambwa tendwa ni barua, tendewa ni mimi. Swali linalofuata, tambua aina ya vishazi katika sentensi ifuatayo. Ama tulimtembelea alipokuwa mgonjwa. Kwa hivyo tulimtembelea ni kishazi huru, alipokuwa mgonjwa ni kishazi tegemezi. Changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya mishale. Wale wazuri sana watatuzwa zawadi nyingi. Kwa hivyo hivi ndivyo tunachanganua. Unasema sentensi na kundi nomino na kundi tenzi. Changanua kundi nomino kwanza. Katika kundi nomino kuna kiwakilishi, kuna kivumishi na kuna kielezi. Kiwakilishi ni wale, kivumishi ni wazuri, kielezi ni sana. Kundi tenzi, katika kundi tenzi kuna kitenzi, kuna nomino na kuna kivumishi. Kitenzi ni watatuzwa, nomino ni zawadi, alafu kivumishi ni nyingi. Tuangalie swali linalofuata. Eleza maana mbili za sentensi ifuatayo. Mtoto alipendezwa na ziwa. Naambiwa uandike maana mbili. Maana ya kwanza ni kwamba mtoto alipendezwa na titi ama Maana ya pili ni mtoto alipendezwa na sehemu yenye maji. Hiyo inaonyesha maana mbili. Andika sentensi tatu zenye kudhihirisha matumizi mbalimbali ya ki, na unaambiwa sentensi zionyeshe maana zifuatazo. Ionyeshe udogo, ionyeshe wakati, ionyeshe ngeli, ionyeshe ki ya mfanano, ionyeshe ukanusho na ionyeshe kiwakilishi cha ngeli kama kivi. Kwa hivyo andika sentensi tatu zenye kudhihirisha matumizi ya ki kama udongo, kitoto, wakati, alikuwa akisoma. Ki imetumika pale, ngeli, ngeli ya kivi, kitabu kime, labda kimeanguka. Tatu, ki ya mfanano, kizee ama kinyama ama ukanusho ni hakiliki, chakula hakiliki. Alafu kiwakilishi cha ngeli ni kivi, kwa mfano kilianguka. Twende katika swali linalofuata. Andika usemi wa taarifa. Andika sentensi ifuatayo katika usemi wa taarifa. Mtoto aliomba ama alisihi afunguliwe mlango wakati huo kwa sababu angenyeshewa na mvua. Kwa hivyo katika usemi wa taarifa itakuwa tafadhali nifungulie mlango sasa nitanyeshewa na mvua, na uweke alama za usemi, alama za mtajo hapa katika kabla uandike tafadhali na mwisho. Andika katika ukubwa. Mwanamwari huyu alijinunulia viatu vya ngozi. Itakuwa janajali hili lilijinunulia majiatu ya gozi ama magozi. Swali linalofuata, andika matumizi mawili ya mshazari. Andika matumizi mawili ya mshazari. Katika hutumika katika kumaanisha au ama, pia kuandika maana mbili, baba au abu, kuandika tarehe kama unavyoona. Eleza matumizi ya neno mzee katika sentensi ifuatayo. Baba mzee amelewa, kivumishi. Alafu ya pili, mzee amelewa, hiyo ni nomino. Tumia neno kuwa kama kitenzi kishirikishi kipungufu katika sentensi. Kwa hivyo neno kuwa, baba amekuwa mgonjwa ama mama alikuwa mwalimu. Katika sentensi inayofuata ama swali, tumia amba katika sentensi ifuatayo. Alaye ndiye aliaye, ama ambaye hula ndiye ambaye hulia. Isimu jamii, eleza tofauti kati ya kuchanganya ndimi na kuhamisha ndimi. Kuchanganya ndimi, hali ya kutumia zaidi ya lugha moja katika mawasiliano. Matumizi haya hujikita katika sentensi moja ama mzungumzaji anatoka kidogo katika lugha moja na kuingia nyingine, kisha anarejelea lugha ya awali. Kuhamisha ndimi ni kubadilisha mkondo wa mazungumzo kutoka lugha moja na kuingilia nyingine, ambapo msemaji ana umilisi wa zaidi ya lugha mbili. Unaambiwa andika sababu nne za kuchanganya au na kuhamisha ndimi. Ni kwa sababu gani watu huhamisha ama huchanganya ndimi? Kwa sababu ya kupungukiwa na msamiati wa kutumia. Hiyo ni sababu moja. Sababu ya pili ni kujitambulisha na kundi fulani la watu kama vile waliosoma ama wanahirimu. Pia kujihusisha na lugha inayoonewa fahari. Pia kutaka kuonyesha kuwa una uwezo wa kutumia lugha mbili au zaidi, na pia Kutaka kufahamu dhana fulani. Tuende katika swali la mwisho. Kwa Kiswahili ni lugha ya Kibantu kulingana na ushahidi wa kiisimu, thibitisha kauli hii. Kwa hivyo unaambiwa uthibitishe kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu. Kwa nini? Thibitisha. Kufanana kwa msamiati kama vile ulimi Kiswahili, rurimi kwa Kikuyu na lulimi kwa Kibukusu. Maneno ya Kiswahili yana viambishi kama yale ya Kibantu. Mfano, mtu Kiswahili, mutu Zulu. Mpangilio wa maneno kama kwa mfano moja ni Kiswahili ama hutamkwa kisilabi ama, na mwisho muundo wa maneno kuishia kwa irabu kama ona Kiswahili, Swahili ama ona ni Kiswahili, lola ni lugha ya Luhya. Tumefika mwisho wa somo hili. Ni matumaini yetu kwamba umenufaika. Kama huja subscribe, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao ni subscribers, tunataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu chaneli hii imeweza kufika mahala ambapo imefika ama kiwango ambacho imefika kwa sababu yenu. Leo hii tutakuuliza jambo moja peke yake, bonyeza like kwa video hii na tutashukuru sana. Tumefika mwisho and wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.